Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Garissa wamehakikishia waathiriwa wa dhulma za kijinsia kuwa watapata haki mahakamani licha ya shinikizo kutoka kwa wazee wa jamii kutaka kesi hizo kutatuliwa kinyumbani. Wakitoa hamasisho kwa wenyeji wa eneo kaunti ndogo ya Bura Mashariki, wanaharakati hao wametaka vitengo husika kuwachukulia hatua kali za kisheria baadhi ya wazee wanaoingilia kati kesi za dhulma za kijinsia. Wanaharakati hao wanahimiza wenyeji kutoa habari kwa machifu na maafisa usalama kuhusu visa vyovyote vya dhulma za kijinsia wakati huu wa likizo ndefu, ili hatua zichukuliwe dhidi ya wale wanaofanya dhulma hizo.
Tunaomba wafanyikazi wa kotini, the judges, waishikilie maanani hayo cases ambazo zinafanyika kwa watoto wetu, kwa wasichana wetu na pia kwa wamama wetu. Cases ikifika tu kotini, tafadhali tunaomba iende haki na vile judge atahukumu ifanyike.
Tana River mpaka Bulamtoni inafanyika kitu kama hiyo ambayo ya FGM, na ambayo hiyo dhuluma inafanyika na sisi wakina mama mpaka wasichana watoto wetu inategemaa. Kwa hivyo tunataka serikali waondoke juu, sababu juu wailiwana hawasikii maneno ambao hivi ya FGM ilikuwa hawana elimu, na saa hii kutoka Action Aid waingie ndio wamepata elimu kidogo, ndio tunajaribu kuwaongea na wao ili wapate kurudi nyuma sababu hizo ya FGM, sababu ya sheria ambayo ya serikali ya Kiislamu yote imekataa mambo ya FGM.
Tunaomba kutoka serikali ya kwamba ile dhuluma ambayo inafanyika kwa wasichana wetu isimamishwe na serikali ichukue hatua kuisimamisha hiyo dhuluma. Na sisi kama vijana tunasimama na wasichana, na ile dhuluma yote ambayo inatendeka kwa hii kijiji, we say no violence against a woman.